Taki mbwembwe na kwele mchele kwa kuku kumwaga. Mwenzako nawapenda yote sema nitasikia.
Hamjambo wapendwa watazamaji na wasikilizaji, habari zenu. Naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru mwenyeji ambaye pia ni rafiki na mwanafunzi wangu wa Kiswahili Laila kwa kunialika kushiriki katika shughuli hii. Pili ni wahongera wanafunzi watakaofaidika kutokana labda na nitakayoyazungumzia kwa jitihada zenu katika mradi wa Unite na miradi yote ambayo mnaiendeleza. Nimepata fursa ya kuona video na miradi ambayo mnafanya hapo Tanzania. Hongereni sana na muendelee na moyo huo huo. Mimi ninaitwa Peter Mwangi, lakini wanafunzi wangu katika chuo kikuu cha Northwestern huniita Mwalimu Mwangi. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Na kama ambavyo nimesema, ninafundisha Kiswahili katika chuo kikuu cha Northwestern. Chuo cha Northwestern kipo Marekani katika jimbo la Illinois na mji wa Evanston. Labda hujausikia mji wa Evanston, lakini bila shaka nina uhakika huenda ukawa umeusikia mji wa Chicago ukitajatajwa. Kwa hivyo chuo kipo karibu sana na mji wa Chicago. Ninafikiri watu wengi huwa na maswali na hujiuliza maswali mengi sana kila ninaposema kuwa mimi ninafundisha Kiswahili au mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Ilitokea vipi wewe ukaenda kufunza Kiswahili Marekani? Kwa hiyo nitaelezea hilo labda kwa kifupi. Niseme kwamba ufundishaji wa Kiswahili hapa Marekani unaongoza miongoni mwa lugha zote za chini ya jangwa la Sahara. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili inaongoza katika vyuo vikuu hapa Marekani. Na ninafundisha Kiswahili kwa sababu nilipokuwa mwanafunzi hapo nyumbani Kenya, nilisomea lugha ya Kiswahili, isimu na fasihi ya Kiswahili. Baadaye nilipata fursa ya kujiunga na chuo kikuu cha Ohio, Marekani kwa shahada yangu ya pili katika isimu, ila nilihamia uwanja wa elimu kwa shahada yangu ya tatu. Katika shahada yangu ya tatu nilisoma masuala ya usimamizi wa vyuo vikuu na masuala ya wanafunzi, lakini utafiti wangu hulenga kuangalia ni kwa jinsi gani lugha hizi za kigeni, kwa sababu lugha za kigeni hapa Marekani zimepewa kipaumbele sana zaidi ya tunavyozifundisha huko nyumbani Kenya. Kwa hiyo nilikuwa ninajiuliza ni kwa jinsi gani lugha kama ya Kiswahili, lugha kama ya Kiarabu, Kichina na lugha nyinginezo wanazofundisha hapa huchangia katika kumataifisha. Hilo ni neno langu nimeliunda tu. Ninatumia kumataifisha for internationalizing, kumataifisha vyuo vyao. Katika uchunguzi wangu na katika utafiti wangu niliona watafiti wengi na wasomi wengi walikuwa wamelichangamkia swala hilo kuwa katika kizazi cha sasa hivi na katika karne hii ya 21 ni vizuri sana kwa mwanafunzi yeyote kujiandaa na kuandaliwa na maprofesa wake vyuoni kuhusu jinsi ya kukabiliana na uhalisia atakaokutana nao nje ya chuo. Japo tukichukulia kama idara ya elimu ya Marekani imeangazia uhalisia miongoni mwa wanafunzi wake, uhalisia huu kwa maoni yangu hauwahusu na hauwaathiri wanafunzi wanaofuzu kutoka vyuo vikuu vya Marekani tu. Utawaathiri wanafunzi wote duniani kote, pamoja na Afrika Mashariki, ikiwemo wewe unayenisikiliza ama kunitazama. Idara ya elimu ya Marekani ilitambua aina nne za uhalisia ambao ni vizuri sana kama wanafunzi watatayarishwa kuhusu jinsi ya kukabiliana nao. Uhalisia huu ni pamoja na hali ya uchumi wa ulimwengu kuwa umetandazika sana. Kila nafasi inapotokea, mtu yeyote ambaye labda amefikisha viwango vinavyotakiwa anaweza kutuma maombi. Isitoshe, waajiri wengi sasa hivi wanawatafuta waajiriwa ambao wanazielewa lugha na tamaduni za wateja wao, kama wanavyosema Waswahili, mteja mfalme, au sio? Kwa hiyo kama ikitokea kuwa unaelewa lugha na tamaduni za wateja wanaolengwa na makampuni na biashara nyingi, utakuwa na nafasi kubwa sana. Ni kwa sababu uchumi wa ulimwengu ama wa dunia umetandazika. Uhalisia wa pili ni matukio ambayo yanatukumba sisi kama binadamu. Kwa mfano, sasa hivi kila mtu na kila kona ya ulimwengu watu wanapambana na janga la COVID-19. Kwa hiyo inasemekana kwamba iwapo matukio kama haya na changamoto kama hizi zitatokea, itakuwa rahisi sana kwa watu kutoka pembe zote za ulimwengu, kwa sababu ulimwengu umeshakuwa kijiji, kuchangia kuhusu kutafutia suluhu changamoto kama hizi, iwapo watafahamiana, iwapo wataelewa lugha na tamaduni za watu ambao wameathiriwa. Kwa hiyo lugha za kigeni zinachangia pakubwa sana katika kuwawezesha wanafunzi kukabiliana na hali kama hizo. Tatu ni usalama wa kitaifa. Sasa hivi kama unavyoelewa hapo Afrika Mashariki, tunapokea wageni wengi sana. Kwa hiyo inasemekana ni vizuri iwapo tutaelewa lugha na tamaduni zao ili tuweze kuingiliana nao na kujumuika pamoja nao pasipo kuwashuku, nao wasitushuku kwa sababu wanaelewa tamaduni zetu. Uhalisia wa nne utakuwa ni hali ya watu kuishi kwa amani katika nchi yao, kwa sababu sasa hivi tumeshatanguliza kwa kusema kuwa tuna wageni wengi. Kama Marekani inajulikana ni nchi ya watu ambao wamehama makwao, kwa hivyo kuna watu kutoka maeneo yote ya ulimwengu. Kwa hiyo iwapo wataelewana kupitia kwa lugha na tamaduni zao, wataweza kukaa na kuishi kwa amani. Kwa hiyo utafiti wangu hulenga ni kwa jinsi gani lugha kama ya Kiswahili na lugha hizo zingine huchangia katika kuwaandaa wanafunzi kwa hili. Karibuni nitachunguza ni kwa jinsi gani lugha za kigeni zinazofundishwa hapo nyumbani Afrika Mashariki zinachangia katika kuwatayarisha wavulana na wasichana wanaofuzu kutoka vyuo vyetu kukabiliana na uhalisia uliopo nje ya maeneo ya vyuo vyao. Sasa jamani, mimi nimetokea Kenya, huko bara ya Kenya. Kwa hiyo ila nilikipenda Kiswahili ama lugha ya Kiswahili tangia nikiwa shule ya msingi ya umma. Shule yangu haikuwa na vifaa vingi, kwa hiyo sijatoka kwenye familia ambayo imejiweza sana. Ila wazazi wangu walikuwa na hamu na hamasa ya kuhakikisha kwamba sote tulipata nafasi na tuliendelea kusoma. Kwa hiyo kitu ambacho kimenisaidia sana maishani mwangu ni kuwepo kwa watu ambao wananielekeza. Kwa mfano wazazi wangu hata kama hawakuwa wamesoma vile, kwa sababu wamelelewa wakati tunapambana na mabeberu, walikuwa na azma ya kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu alifika pale uwezo wao ulikuwa umefika, ama uwezo wa mtoto wao ungemwezesha kufika. Shuleni kitu ambacho kilinisaidia pia ni kuwa na uhusiano mwema na walimu wangu. Hasa katika chuo kikuu ninafikiri nilikuwa na uhusiano wa karibu sana na wanafunzi na walimu wangu, maprofesa wangu pale katika chuo kikuu cha Moi. Uhusiano kama huu hukuwezesha na huwawezesha walimu wako kutambua na kuelewa malengo yako ni gani. Kwa hiyo, iwapo nafasi itatokea na mna uhusiano mzuri na walimu wako ama wakubwa wako, watakukumbuka. Kitu cha tatu ambacho nafikiri ndicho cha muhimu zaidi ni kuyaelewa malengo yako tangia mwanzo na kuyaandika kwa herufi kubwa, hivi kwamba utaweza kuyasoma hata kama umelala. Mimi kwa sababu kutokana na hali ya wazazi wangu ya kuwa hawakuwa na uwezo mkubwa na kwa hiyo tulitaabika, nilisha jiambia tangu utotoni kuwa ningefanya chochote niepukane na hali ile. Kwa hiyo niliona elimu tu ndio ilikuwa nyenzo yangu ya kuniepusha kutokana na hali ile ya chini. Kwa hivyo nilifanya bidii sana katika masomo yangu na sikulegeza kamba, na malengo yangu hayakufutika. Kila wakati, kila mahali nilikuwa ninakumbuka ni kitu gani ninachokikwepa na ni wapi ninataka kwenda. Kwa hiyo jamani, Mimi ninawasihi muwasikilize wakubwa na wanaowaelekeza, mshiriki kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kujitolea katika miradi yenu, muwatii wazazi, walimu wenu, na pia cha muhimu zaidi, kila mmoja wenu ayaandike maono yake, malengo yake kwa herufi kubwa. Asanteni sana. Ninawatakieni kila laheri katika kila mnachokifanya. Shukrani.
Mnanipaga moyo nikianza kulia chozi nafutia.